Kumfuata, nikamwambia unanijua? Akaniambia nakujua. Nikamwambia hata usiponijua, mimi nafanana yule mwanamume unayempenda. Nilimwambia hivyo, nafanana naye kweli. Kwa hata nisipojitambulisha utakuwa ushanijua. Akacheka. Nikamwambia unacheka. Nikamfuata mule mule ndani. Nilimkaba, nikaanza kumpiga. Nikaanza kushikana naye kama vile nilikuwa na kama kawaida shingoni. Nilimshikilia kiasi kwamba mpaka damu zinachuruzika kwenye shingo. Mimi simwachilii. Wewe unasababisha mama yangu analia. Wewe nakuua leo humu ndani. Ni mdada, nikanizidi lika, hata mwili ukiangalia ni mkubwa kidogo kuliko mimi, japokuwa sio sana anaonekana. Watu walikuja, nakumbuka walikuja vijana watatu. Kuja kuni. Sasa yeye akanang'ang'aniza anifungie dukani ili kesi iwe. Nikamwambia wewe, nimesoma mimi najua sheria, unifungie dukani kesi iwe kwangu. Nikamgeuza yeye. Nikamrudisha. Yaani nilikuwa naogopa kaka kashangaa huyu binti. Yaani mimi ndo nilikuwa dukani, yeye kwa nje. Lakini nikamgeuza. Nikamuingiza yeye dukani. Alafu mimi nikatoka kwa nje. Wala wakanishikilia, wakamfungia sasa yeye ndani. Baki kwenye duka lako momo, kesi yako mwenyewe. Kitu kiharibika cha kwako mwenyewe, kumjibia wewe mwenyewe. Wewe nifungie dukani mimi uje uniambie ni mwizi. Sasa kipindi narudi sasa huko upande mwingine, tuachane sana kwenye elimu. Narudi sasa kwenye ile upande ambao kwa nasema nijue sasa nife. Au maana ni watu wanaoniongelesha ni watu tofauti. Sauti ni tofauti. Wale waliokuwa wananiambiaga nichukue kisu kujiua, nikaile ni mwingine. Na huyo yuko kwenye swala la kuniambia huyu atakufanyia kitu fulani ni mwingine. Na huyo kunitambulisha kwamba usifanye hiki, kama hivyo kuniambia baba yako na mwanamke pia sio ni mwingine.
Sauti zinakuwa ni za kiume au za kike?
Kuna nyingine inakuwa ya kike, kuna nyingine ya kiume, lakini pia za kiume zinakuwa hazifanani. Ni tofauti. Sasa kipindi niko nimeweza form 4 sasa. Nimeweza form 4. Kwanza kabla form 4, form 3, nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma tuition, nilikuwa na tabia kusoma tuition mbali kwa ajili ya kuzurura. Nilikuwa kidogo na ule utundu wa kuzurura zurura ile. Kwa hiyo nilikuwa sitakagi tuition za karibu. Sasa hapo kipindi hicho ndo babangu alikuwa ameshajenga maeneo fulani kule Pugu kwa Rais. Kwa hiyo nilikuwa nataka nitoke Pugu niende mpaka Keko. Tuition hiyo ni umbali mrefu kweli. Hiyo siku nakumbuka nimetoka tu kwenye gari, sikumbuki ilikuwaje, lakini nashangaa mimi nakumbuka nilitoka kwenye gari, nishangaa nilikuwa nimerudi nyumbani. Mama akaniambia nilizimia kwenye gari na sina ugonjwa wa kuzimia hata siku moja. Lakini akaniambia nilizidiwa kwenye gari nikazimia. Bahati nzuri yule konda ananionaga kule mitaa kule kule nyumbani. Siku moja nishai kusumbua, unajua nilisumbuana naye kwa alinikalili. Bahati nzuri gari lake ndo nilipanda siku hiyo, kwa alijua kabisa huyu mtoto kwao ni huku, kwa alinirudisha. Nikasema nilizimia, nikasema hii ugonjwa wa kuzimia sinaga. Akaniambia itakuwa bado una malaria kali, umezidiwa, ndio maana umezimia. Hiyo ilikuwa form 3. Kweli nilitibiwa, nikajisikia tu vizuri. Kipindi niko form 4, sikuumwa tena hapo tena. Kipindi niko form 4 kuna siku tena nilikuwa nimekaa namwambia mama kifua kimejaa, nasikia kama kitu kizito kimenikalia kifuani, nashindwa kupumua. Akaniambia kweli? Nikamwambia tatizo ni nini? Au malaria, sijui tena magonjwa madogo madogo, maana sikuwa sinaga magonjwa makubwa makubwa. Nikamwambia sijui, lakini nashindwa kupumua. Baadaye nashindwa kweli kuhema, natafuta pumzi, naambia mama sipumui, wananipepea sipumui, nashindwa. Wakaenda hospitali kunichoma hadi sindano za pumu wapi. Ile ilikuja tu ikapoa tu wenyewe. Ikapotea. Ikapotea kabisa, sikusikia tena hiyo hali tena. Nakumbuka nimeshafanya mtihani form 4, nimemaliza. Ile kipindi cha likizo tunasubiria kusubiria matokeo. Siku moja babangu aliniambia nikingie maji ya mvua. Mvua ilikuwa inanyesha. Alinipigia simu akaniambia nikingie maji ya mvua, nataka ninywe maji ya mvua. Mvua leo kali sana. Huwa napenda maji ya mvua. Sasa mimi sikukinga. Baba anarudi anaomba maji, nampa maji ya bombani. Akaniambia nikwambia ukinge maji ya mvua unipe.
Aliyagundua.
Aliyagundua maji ya mvua si unajua na ladha yake. Nikamwambia nilisahau. Baba akapandisha sauti, ndio cha kupandisha sauti, mimi miguu ikaisha nguvu nikadondoka. Yaani kama mshtuko. Nikaa nimelegea, siwezi kufanya chochote. Kimasai baba akajua nina act, maana kitu ambacho sijawahi kukifanya toka nazaliwa. Baba akajua nikamwambia inuka kabla sijakupiga, siwezi. Nikaanza kuhema kama kipindi kile nilivyohemaga sasa nakosa pumzi. Baba akapiga simu kwa mama, mama akaniambia tukio lisha kumtokeaga nyuma atakuwa anaumwa kweli. Kunipeleka hospitali wakaniambia na pressure ya kushuka. Pressure ya kushuka, miguu inakufa ganzi. Nasikia kabisa ganzi, naambia mama ganzi hiyo, ganzi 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 mpaka chini. Ikifika miguuni inatwama. Kwa hiyo ikafika kipindi nikawa sitembei.
Nikaa ni mtu wa kulala tu. Nikijitahidi kutembea, nimeinuka sana bagazi poe poe, natembea ile te te, nadondoka tena chini. Kwa hiyo nikaa kama kilema. Kipindi hicho naumwa sasa ndo tukaanza sasa kwenda kwa waganga.
Nini unaumwa?
Sasa hapo popo. Pili naumwa, unajua wale watu wakawa wanakuja pale nyumbani watu aina mbalimbali. Kuna mashehe, kuna maustadhi, kuna wachungaji, yaani waganga wa kila aina ambao kila mtu anakuja na kituko chake. Na kila mganga ana utabibu wake. Mwingine alikuja nakumbuka alisomea kisomo lakini sikupona. Mwingine alikuja sijui alinichinjia kuku kichwani, kaniambia nina majini yananisumbua. Na kipindi hicho ndoto zangu tena zikawa zimebadilika. Naweza nikaota ni tu niko sehemu nimezungukwa na manyoka tu tumekaa, nachezea nyoka, nafanya hivyo, yani ndoto za mauzauza in short, sio ndoto za kufurahia, za kuogopesha. Ndio nilikuwa naziotaga. Kwa hiyo wakawa wananiambiaga na majini, mwingine anakuja ananiambia sijui niende njia panda, niogeshewe, niogeshewa njia panda kabisa.
Waganga.
Waganga yana.
Sasa kwa waganga hapo unataka uniambie vile vitu ambavyo dawa walizokufanyia zile ambazo huwezi kuzisahau ili kustua ni vituko fulani hivi vile.
Okay, kuna mganga mmoja naye mmoja huyo kwanza alinichekesha kidogo. Maana wapo
Waliokuogopesha pia uniambie.
Yeye alikuja, alikuwa anasema tunaweka kuku kadogodogo tu hivi vile vikuku vinavyoanza kukua kua.
Vifaranga?
So, achana kifaranga kile ambacho kimekuwa kwenye kaumri fulani hivi, kashatoka kwenye kifaranga anaelekea. Kuku si unajua akagi sehemu moja. Leo kuku alimweka kichwani masaa mawili, kuku hajatoka kichwani.
Kichwani kwako. Upo umesimama au umekaa?
Nimekaa hivi, kuku kawekwa kichwani. Hatoki. Hata ujitingishe unaongea unafanya hivi, hashuki. Hashuki yule kuku.
Kwa nini alisema ashuke? Hapo inamaanisha nini?
Alisema kwamba nina majini, umeona? Na ile kuku amewekwa kama kikafara. Akae pale. Kwa hiyo anavyoenda kukaa pale wanakuwa wanamnyonya. Kwa hiyo anasema hawezi kushuka kwa sababu anakuwa ameshikiliwa na vile vitu ambavyo viko ndani ya mwili wangu. Kwa hata pale nilikuwa napiga story, yani wameniweka kwa muda ameniambia nikae nitulie vile vile. Kwa hiyo hata tunaongea tunafanya hivi, yule kuku hadondoki. Kuku unajua muoga kwanza mkiwa wengi lazima aruke ruke afanye nini. Yule kuku ameganda kama alivyo. Nilikaa baada ya ndani ya masaa mawili yule kuku ndo akashushwa sasa, akachinjwa. Umeona? Kachinjwa na damu yake nikaikoa kwenye nani, nikaambiwa niogee, nyingine nipake kwenye mafuta hivyo, lakini haikunisaidia. Ule ugonjwa ukaendelea kuwepo. Kumbuka hapo nilikuwa kila baada ya siku mbili mimi ni madrip. Kila baada ya siku mbili mimi ni madrip, maana afya yangu ilikuwa ni dhaifu sana. Walikuja mwingine, yule mwingine aliniambia nikaoge njia panda.
Mchana, asubuhi, usiku.
So usiku sana, jua tu inavyotoa malile. Niende njia panda. Nikaoge. Kwa wakanibeba, wakanipeleka njia panda.
Kwa hakuna watu.
Wengine wanapita
Na wanawaona.
wanaona, wengine wanapita wanaona. Sasa najua tena mgonjwa, unajua tena maisha haya, wengine wanaona.
Unaoga ukiwa na nguo au huna nguo?
Niko mwenyewe.
Mwenyewe vipi?
Yaani nikimaanisha kwamba sina nguo.
Ndani.
Na bwana nioge.
Like ulipelekwa kwa na wanawake.
Huyo mganga akiwepo na mama yangu.
Mwanaume mwanamke.
Mganga kwa mwanaume na mama yangu akiwepo. Tuwezi kwenda wawili peke yetu. Niende na mama yangu. Na huyo mganga mwenyewe na mamangu mdogo alikuwepo.
Ulikuwa hujisikia aibu?
Mimi naumwa hapo kwanza nilikuwa nabebwa. Kwa hata kuniambia basi leo mimi naelewa.
Au ulikuwa serious sana?
Nilikuwa serious. Nikwambia nilikuwa kama nimeparalyze kwa muda hivyo. Yaani juu kuna function nafanya vizuri kila kitu, lakini miguu haitaki. Yaani kuanzia hapa kushuka chini. Kwa nilioga njia panda, niliweka dawa na yenyewe pia alichinja. Alichinja kuku na dawa akachanganya, nikaoga njia panda, nikaogeshwa njia panda. Lakini nayo haikufanya kazi, sikupona. Alikuja shekhe mwingine, yeye alikuja kunisomea, haikufanya kazi.
Kipindi kwa ni Muislamu au Mkristo?
Kristo, nimeokoka.
Sasa hivi umeokoka au bado? Baada ya kuwa umeenda sehemu umepona.
Uliombewa hiyo.
Kristo, lakini kwa sio dhehebu la kuokoka, ni kwa dhehebu lingine.
Hadi mashehe kwa hiyo wakaja.
Yaani nakwambia sio wachungaji, sio mashehe, sio mbali. Yaani kwanza alikuwa yote ukimwambia anajua kumponya mtoto wako, mamangu alikuwa anakubali na hisi alikuwa amepanic. Kwa hiyo chochote kile anachojua ukimletea pale mwanae anaweza akapona, yeye yuko tayari. Nilikaa kipindi chocho tena miguu, maana likizo ya form 4 sijui ilikuwa ni ndefu, miezi 9. Nauma miguu, pressure, ghafla nikaenda ile kitendo cha moyo kujaa, sijui nini, wakanipima wakaniambia mapigo yangu ya moyo hayako sawa. Yaani sasa ile t t mimi analia kama maji yanatoka kwenye mto. Ile baadaye wakapima hadi ultrasound kabisa. Nikaonekana kabisa moyo wangu una kitobo. Kwa hiyo tena nikawa under care.
Moyo ukawa na kitobo.
Kitobo. Maana yani una kitobo kabisa, umepiga kabisa ultrasound, umepiga kabisa picha, umeona kabisa una kitobo, na kitobo ndani ya moyo.
Yaani umetoboka.
Kwa hiyo nikaambiwa ni kwanza ilikuwa hata kuongea na mimi hutakiwi upaze sauti. Uongee na mimi taratibu, maana kidogo tu pressure nashtuka. Na nikishtuka pale chini hivyo. Kwa hata ukiniita, ukiongea na mimi unaongea kama unaninongoneza, ndani mule kumekuwa kimya, hutakiwi kelele, nikae sehemu ya ukimya muda wote. Umeona? Kwa hiyo kitendo tena kuombea mangu tena moyo wangu na kitobo mangu sio kitu kilifanya akakata tamaa. Umeona? Kwanza gharama ya kunitibia, sijui tena mabai za moyo, gharama mkubwa. Ilikuwa ni jambo la kushtusha kidogo. Lakini wote hao mama akasema lakini kwetu hakuna mtu mwenye magonjwa ya hivyo. Inakuwaje mwanangu anakuwa na magonjwa ya kitobo? Mama tena bado akaamini inawezekana tu kapigwa kiini macho. Kwa bado yeye na babangu wakaenda kutafuta wataalamu, wakawa wanakuja pale nyumbani. Nakumbuka kuna mtaalamu mmoja yeye alikuja, alikuwa ni kama shehe lakini yeye tofauti, yeye hakuja na majuzujuzu sijui manini, alikuja kama yeye. Kasalimiana naye. Sasa mimi tena washakuja watu wengi, naona tena naye anakuja kujipotezea tu muda wake hapa. Kunitibia hatoweza, hatufanye chochote. Akaniambiaje? Aliongea na mimi kunioji. Akaniambia, nikamuelezea kuhusu kuotaota vile, nikamuelezea kidogo. Akaniambia sasa kuanzia leo kila ndoto unayoota andika kwenye daftari. Akaninunulia daftari dogo na peni. Akaniambia ndani ya wiki moja, ilikuwa Jumapili, akasema narudi Jumapili ijayo, kila ndoto unayoota huo unaandika.
Na ulikuwa unaota kila siku?
Naota lakini zingine sikumbuki.
Ni kila siku au mara moja moja?
Naota kila siku lazima niote, lakini nikiota asubuhi nikiamka nimesahau. Hivyo. Kwa alivyokuja ilikuwa kuanzia Jumatatu ile nimelala nimeota, asubuhi nataka kuandika ndoto, sikumbuki hata kitu kimoja. Baba akaniuliza umeandika leo? Nikamwambia sikumbuki. Kesho yake nimeota, nikiamka tu asubuhi kuandika, sikumbuki hata kimoja. Nikamwambia baba, mbona siku hizi sikumbuki ndoto afu ndo nimeambiwa niwe naandika? Siku ya 4 hivyo hivyo, siku ya 5, siku ya 6. Leo sasa kesho ambayo anakuja, usiku wa leo ambao kesho yule mtu anakuja. Leo ambao kesho yule mtu anakuja. Ndio nikaota ndoto nikaikumbuka. Nimeotaje? Nimeota nipo kwenye nyumba moja ambayo ni nyumba ambayo na wazazi wangu ndio nyumba ya kwanza kabisa kujenga. Nimeingia ile eneo lakini nimekuta kama godown. Godown naliingia nakuta mtu kakaa kwenye kiti cha kifalme. Kavaa taji, anang'aa kama jua. Alafu kavaa nguo nyeupe na watu wamemzunguka, wengine wamevaa nguo nyeupe. Alafu kuna mwingine amesimama mbele yangu, mbele ya ule mtu mrefu, lakini ni mrefu sana, simuoni kuanzia hapa kupanda juu. Namuona hapa kushuka chini. Alafu kaeka hivi mikono yake. Alafu kama anaonekana ameinama kwa sababu mabega yake yameshuka hivi, lakini kichwani simuoni.
Mtu ameweka mikono?
Ameweka mikono hivi, ameinama. Alafu yule wa kwenye kiti anamwambiaje? Huyu binti unamsumbua vya kutosha, imetosha, kuanzia leo usimsumbue, sikukuletea wewe, unamsumbua, umeshamtesa, kuanzia leo tunataka umwachilie. Sasa mimi nipo sehemu nimechungulia wasinione, wasije wakanikamata. Nachungulia nasema huyu binti anamzungumzia ni nani? Ile sauti inaniambia tena ni wewe. Yule binti anayezungumziwa pale anadiskasiwa ni wewe. Nikasema ni mimi. Kwa mimi yule anayesimama pale mbele ndo anayenitesa. Na yule alikuwa kwenye kiti ni nani? Sikupewa jibu. Kule mtu alikuwa kwenye kiti anang'aa kweli, kavaa taji, mwanaume. Alafu amezungukwa, anasema kuanzia leo binti umwache. Ninavyotamka hapa, umwache. Ukiendelea kumfuatilia nitakujeruhi. Yaani akampa onyo kali. Yule mtu alinema akaitikia akasema sawa, nimekuelewa. Kuanzia leo namuacha. Yule mtu akaondoka. Kuondoka na mimi nikakimbia nikatoka haraka asije akaniona.
Ile natoka tu natoka mbio, ndoto ikakata. Na hema, nilikumbuka yote na mpaka leo sijaisahau. Nikaiandika. Yule mtu anakuja anakuta nimeandika ndoto hii moja. Akaniambia wewe, si nimekwambia uandike ndoto zote wiki nzima? Nikamwambia nimekumbuka moja tu. Ndio nimeikumbuka. Zingine nimesahau, kila nikiamka asubuhi nasahau. Akanambia unaweza kunihadisia? Nikamhadisia yote. Akamwambia kweli unaikumbuka? Nikamwambia yeye. Akamwambia baba, huyu mtoto ana nguvu za ziada. Umeona? Sasa sijajua hizo nguvu za ziada zinatoka wapi. Kama ni kwenye dini, mambo ya imani, au ni mambo ya familia, ukoo, labda mizimu, sijui. Lakini una nguvu za ziada. Anasema huyu binti yako angetakiwa alishakufa muda mrefu tu. Anavyoonekana huyu ni wakufa, sio wa leo sasa, na alikuwa ameshaandaliwa kufa toka zamani. Ila kuna vitu anaona kama vinafanya nini? Vinamchunga. Umeona? Akanambia tu nenda tu katoe sadaka, maana umeshapona. Hakunipa dawa. Nikamwambia sasa nimeponaje? Akaniambia yule mtu ulisema alimwambiaje? Sasa atakuacha. Hata kufuata tena. Huwezi amini. Kitobo sijui kilizibaje. Nienda kupima hospitali sina kitobo tena. Miguu pressure ikakata. Nikaa natembea kawaida. Bila sindano wala bila dawa za hospitali wala dawa ya mganga tena. Yaani ile ndoto ndio iliyoniponya. Nilipona kwa ndoto zangu mimi mwenyewe. Baba akashangaa. Imekuwaje? Sijui. Nikasema yule mtu nitakuwa yule alokuwa ameambiwa aniachilie ndo alikuwa ameshikilia afya yangu. Kwa sababu ambavyo vile ameniachilia na mambo yote yamekuwa sawa. Nikawa mzima, napo tayari shule zishachaguliwa, nikaenda shule vizuri na siumwi tena kitobo wala siumwi chochote. Mzima wa afya. Kipindi hicho form 6 sasa narudi. Kipindi hicho sasa kwenye yale masuala ya nilivyokuwa nafanya kazi sasa pale baba aliweza kutoa ugomvi sasa na ule mwanamke. Baadaye baba alirudi. Alirudi na mama alirudi. Yule mwanamke tena walikuja kuachana na mzee. Kipindi familia inaanza kukaa vizuri. Siku moja nipo kazini, nikitaka kuinama hivi kuchukua peni naambia siwezi. Kwa nini siwezi? Naambia mtu ninamishie inama ninokute peni. Yaani kufanya hivi mwenyewe kumove nashindwa. Nikarudi nyumbani, nikajikuta nimelala, siwezi kukaa, siwezi kufanya chochote. Mgongo umekataa. Siwezi kufanya kitu kingine tena. Siwezi kukaa, siwezi kufanya chochote, ni mtu wa kulala tu. Nikaanza tena kuumwa mgongo. Nakumbuka nilienda Regency, wanipiga x-ray, nikaenda Ndomanda wakanipiga x-ray, nilienda Amana, wote wakaniambia sijui kuna mishipa mgongo imepishana. Kwa hiyo ndio maana nashindwa kujikunja. Kwa hiyo ni mtu wa kulala peke yake. Kwa hiyo tena nikaanza kuuguzwa mgongo. Mgongo, mgongo na mimi. Mgongo na mimi. Na hapo tena kule baba hela zikakata ghafla. Biashara alipata kwanza, alizulumiwa hela kubwa sana kwenye biashara yake. Ilimsababishia hadi akauza nyumba, akauza nyumba, akafaidi kila kitu. Wadogo zangu wengine walipewa ada, maana nilikuwa sisomeshi peke yangu. Ila kwa sababu mimi nilikuwa chuo muda wote unaweza ukaenda, itabidi mimi ni postpone mwaka. Nishindwe kuendelea na chuo. Kwa hiyo chuo nikaacha. Huko tena nauguzwa. Hivyo kwa nikalaumwa mgongo, saa nyingine naweza nikaumwa kichwa mpaka nakuwa kama chizi. Naumwa kabisa kichwa, nachanganyikiwa kabisa, naongea vitu vya ajabu hivyo. Lakini usiku vikija vinaniamrisha kabisa, vinaweza vikaniambia kesho, vinaniongelesha hata nguo ninayotakiwa kuvaa kesho, nataka nivae nguo aina gani. Vinaniambia asubuhi nikiamka, hata kama nimesahau ile ndoto utakuta ile nguo naenda kuipoint. Na mimi mwenyewe naipoint, nataka nivae ile leo.
Wewe mwenyewe.
Nikija kukumbuka hii nguo ni ndo kama ile niliyoambiwa nivae usiku, naivaa. Kwa lugha nyingine kwa wanani control kile ninachoenda kukifanya. Muda huo siwezi kufanya chochote kile. Ni mtu tu naachwa ndani, chakula naletewa hapo, kila kitu naletewa hapo hapo. Na yenyewe kuja kupona sikuumwa muda mrefu sana. Nikaenda kama miezi mitatu minne. Nilipona ghafla. Nakumbuka tu siku nimekaa, nilikaa usiku. Hiyo siku nakumbuka nimelala. Kwanza nililia sana hiyo siku. Nimelia, kichwa kinaniuma, yani bado mgongo unaniuma, kichwa kinaniuma sana. Nimelia sana, nimelia, nimelia, nimelia. Nikasema sasa si bora nife tu.
Wewe.
Natamka kabisa nasema si bora nife. Nasema nini hapa ningepata hata sumu tu, nimwagize mtu sumu ninywe nife. Sasa maisha gani ya kuteseka kila siku? Hiyo siku nikalala, wakaniambia umepona, hutokufa.
Kesho utaamka vizuri umepona.
Kuja sauti.
Sauti kama kawaida. Imeniambia nafanya nini, nimepona. Lakini asubuhi niliamka sio kwamba nilipona. Kama kawaida usiku asubuhi wananiamsha, wananibeba, wananipeleka sebuleni.
Nani anakubeba?
Nyumbani, wananitoa chumbani, wananibeba, wananipeleka sebuleni, wananitandikia pale sebuleni, wanasogeza meza, wananitandikia, wananiwashia TV, wananiacha pale. Yaani ndo yaani maisha yangu mimi nilikuwa ni ya kulala tu. Sasa wakati huo wameniacha, niko mwenyewe sebuleni naangalia TV, nikajikuta naamka naenda kubadilisha station mwenyewe. Nishajisahau kama ninaumwa. Nimeinuka ghafla, nimeinuka kwenda kubadilisha station, alafu nikasema hii, mimi nimeinuka, mbona nimeanzaje kuinuka wakati mimi kwa siwezi kusimama, siwezi kukaa. Yaani nilipona kimuujiza. Nikapiga kelele. Baba alikuwa chumbani, vipi? Akanikuta nimesimama. Umesimama?
Akashangaa.
Nikashangaa. Umesimamaje? Nikamwambia sijui, nimejikuta tu nimeinuka. Nikamwambia baba niliota. Akaambia uliotaje? Nikamwambia niliota nimeambiwa leo nitapona. Nikamwambia utapona? Nikamwambia nimeambiwa leo nitafanya nitapona. Akasema ha, sawa. Baba huwa alikumwambia kitu kama anafuatilia kama afuatilii hivi, yani hachukuliagi uzito sana. Kwa alichukulia kawaida. Aya, hiyo kipindi ipo nishailisha mwaka tayari. Nikamwambia baba, mimi nataka niende nikafanye kazi. Maana sasa hivi nimekaa nyumbani tu, hela hamna. Muda huo nafanya biashara, hela ilikata. Sijui unanielewa. Nikisema hela imekata, baba hata ukimwambia naomba shilingi 100 hapo hana. Yaani ilifika kipindi hela ya kula nikakumbuka waliniambia watachukua hela zote. Yaani sasa hata mnaamka asubuhi mnaangaliana, hamjui hata chai mnaanzia kunywa wapi. Ndio hiyo nakwambia hadi baba madeni alizidi akauza hadi nyumba, kila kitu. Tukaenda kupanga. Tukapanga nyumba nzuri tu. Na yenyewe ikashindikana kulipa kodi. Itabidi tukapanga tena nyumba ya chini zaidi. Yaani mtu akikuonyesha yule baba alikuwa anamiliki zile hela na yule baba wa kipindi hicho ni wawili tofauti. Maisha yalikuwa tumechakaa, sikwambie mtu. Mimi ndio hivyo ilikuwa inanibidi nifanye biashara hivyo vidogo vidogo, nipate hata hela kulipa umeme, nipate hata hela maji hivyo. Tupate hata chochote kile kitu, maisha yaende. Lakini hata vocha babangu alikuwa inamshinda. 500 tu ya vocha ilikuwa inamshinda. Hela ndani zimekata, hamna hela. Kwa hata hali ngumu.
Hali ngumu sana.
Kiasi kwamba hata niseme nirudi chuo hapo ni vigumu. Nilichokifanya mimi nikaenda nikafuta jina kabisa chuoni.
Wapi?
Nikafuta. Nikasema miaka itakayokuja nikibahatika kusoma tena nitasoma. Lakini sasa hivi nikafuta kabisa jina kwa mimi tena sio mwanafunzi. Nikafuta na nikasema naenda kutafuta kazi. Nikatoka, nikakumbuka nikaendaga Moshi. Kwenda Moshi, nyumbani bado hali sio nzuri. Lakini nikaenda Moshi kwa sababu mdogo wangu mmoja alikuwa anasoma Moshi. Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya kumwangalia shuleni na kule kule nilikuwa nimeenda biashara zangu, lakini biashara nimeenda mtaji ukaishia kule kule. Kwa hiyo nikasema nitafute kazi. Kuna kazi moja nikawa nimepata yenyewe ni kwenye masuala ya nanili ya utalii. Hiyo kazi kesho yake iliniambia watanipigia simu niende. Usiku nimelala akaniambia hivi, hivyo uelewi tunachotaka ukifanye. Unalazimisha. Unalazimisha.
Wale watu.
Nikamwambia nalazimisha nini? Wakaniambia utaona.
Kipindi hiko washakuweka wazi kwamba unatakiwa ufanye kitu gani?
Bado japokuwa wale waliokuwa wananitibia kipindi kile waliniambiaga nina mizimu mikali. Hawasemi kama ni mganga. Wananiambia tu nina mizimu mikali. Ndio kauli ndio kwa naambiwaga nina mizimu mikali ambayo mizimu inaniamlia kila ninachokitaka kukifanya wafanye, wao wanaamua. Wakitaka nisome nitasoma, wakitaka nifanye hiki nitafanya. Wao. Umeona? Kwa hiyo ikitokea kipindi masharti kama kuna kitu kitaka hakijatimizwa wanavuruga mambo. Ndio jinsi tulivyokuwa tunaambiwa hivyo kwamba wenyewe ndio wanasababisha mambo yanakuwa hivyo, kwamba kuna kitu chao wanakitaka ila hawajasema kitu gani. Siku nimeomba kuomba kazi, wananiambia tu ninalazimisha. Umeona? Yaani sasa nalazimisha nini? Mimi sijui. Kesho yake asubuhi pale nilipokuwa nakaa kwenye tumbo kwa wifi yangu, Moshi nilikuwa nimefika kwa wifi yangu na kakaangu. Sasa wifi yangu ni mtu wa kufanya biashara ndogo ndogo, nilikuwa naenda kumsaidia.
Siku hiyo nimekaa, simu zikapotea mbili, nilikuwa na simu mbili, zote zikaibiwa.
Za kwako.
Ghafla tu mazingira, vijana tu wamechukua zile simu na wameonekana kabisa wamechukua. Nikasema sasa kwa nini nimechukua simu zangu? Vijana wakakataa. Nilikasirika, nikamwambiaje, hizo simu leo hamlali mpaka mrudishe hizo simu. Wakasema unatutishia, katuloge. Unataka tuloge? Wewe maneno yako unatishia nini? Una hakika tumechukua simu? Nikamwambia kuna mtu kawaona. Ila kama mnakataa kurudisha hizo simu, leo hamtolala, simu zangu zitarudi. Nimetamka. Afu nikaendelea kufanya kazi zangu. Ha? Kimasiala masiala, wakati ninaendelea kufanya, kuna mkaka mmoja wasojea zile pombe za Kichaga hivi, akawa amekaa anakunywa. Kuna mkaka mmoja anaitwa Dadi. Anakunywa, mkaka akaniambiaje, umeibiwa simu? Nikamwambia nimeibiwa. Akaniambia unataka simu zako? Nikamwambia nataka. Kuna mtu nikuunganishe naye? Akaniambia niunganishe naye, nataka. Akaniambia nampigia simu sasa hivi anakuja. Akampigia simu. Yule mtu akaja, alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kuja akaniambia nataka sehemu tulivu. Nilizani wifi yangu, kaka yangu sikumwambia, nikamtuniweza wifi, nikamwambia kuna mtu amekuja ameniambia atanisaidia kuhusu simu zangu. Kwa hiyo naenda kuonana naye. Kwa hiyo wifi akaniruhusu. Nikaenda sio maeneo huko nakaa, kuna sehemu karibu na mto Msalanga, kwa hiyo ni sehemu ambapo kumetulia kabisa. Nikakutana naye kule. Yule mtu nimekutana naye, cha kwanza akaniambia, kwanza kwa nini ulienda kugombana na mwanamke wa baba yako?
Cha kwanza kukwambia iko.
Nikamwambia mwanamke gani? Kumbuka mwanamke wapi nilikuhadisia yule?
Sio alikuwa anauza vinywaji.
Nikamwambia ipi? Akaniambia ulimpiga, ulimfuata dukani kwake, akanipa hadi ramani. Nikamwambia umejuaje? Akaniambia naona. Akasema sasa mbona hatari? Hadi anajua vitu ambavyo nimefanya huko nyuma. Hadi mitaa anaijua vizuri. Nikamwambia wewe ni nani? Akaniambia mimi naona. Umeona? Kwanza akaniambia cha kwanza umepata mashambulizi. Yule mwanamke pia na yeye hajakaa, yani anakufuatilia. Cha kwanza. Cha pili akaniambia kuhusu simu zako utazipata. Akaniambia ni vitu tu ambavyo unatakiwa uvifanye, umekataa kuvikani kwa wana kutingisha. Ila simu zako utapata, lakini kazi hiyo unaenda kufuata kesho hiyo hawataki ukafanye hiyo kazi. Kwa hiyo wamechukua hizo simu zako kwa makusudi kesho ukose mawasiliano. Nikamwambia akina nani? Yule mtu hakuniambia, naye akana nificha.
Lakini mnamuona, unamuona sura hivi.
Yule mtu ni mtu tu kama wewe hivi tunaongea, ni mganga, lakini ananiongesha vitu vya ajabu. Sasa nikamwambia kwa nini? Akaniambia ile kazi hutakiwi uende kuifanya. Hizo simu umechukua kwa makusudi, hutakiwi kuchukua. Akaniambia je, hivi unadhani yule mtu aliyokukutanisha na mimi unadhani ni bahati nasibu? Nikamwambia yule mtu amekuja pale kunywa pombe. Ni mtu tu kanifuata kaniambia hivi na hivi, kaniambia umekutana naye kwa makusudi. Wewe utakiwa ukutane na mimi. Yule mtu amekuelekeza. Sasa nikasema ina maana umekutana pale sio mtu. Umeona? Akaniambia wewe, maana wewe unaambiwa uelewi. Itabidi tukufuate live tukwambie. Sasa nikasema oh, kapandisha mashetani nini majini. Sasa unajua mimi naamini anapandishaga anaongea. Nikasema hapa naongea na majini, itakuwa naongea na majini hapa. Itakuwa naongea na sio yeye, naongea na vile vitu alivyokuwa navyo.
Sio yeye.
Sasa ananiambia live. Ananiambia yule mtu anayekunywa pombe pale, nikakwambia vile makusudi ili uonane na mimi, nikupe hizi taarifa. Wewe mbishi kuelewa. Kwa nini uelewi? Wewe utakiwi uende ukafanye ile kazi, utakiwi urudi shuleni, kuna kazi zao unatakiwa uzifanye. Umeona? Simu zako tutarudisha. Akanambia wale waliochukua simu zako wanataka tuwafanyaje? Nikamwambia ni waekee nuksi, maana wamenikera mchana, nimewambia mimi warudishe simu zangu, wamenikatalia, wanataka kunipiga. Yaani simu zangu wamechukua afu wanataka kunipiga. Waekee nuksi. Nikamwambia sawa, watachukiwa na mtaa mzima pale leo utaona watu watoto watawachukia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, lakini hizo simu utarudishiwa, ila pale hutakiwi kwenda kufanya kazi, na ukilazimisha utatokea mengine. Nikasema sawa. Lakini nikajua sio yeye, kapandisha yeye kazi zake hizo. Kwa hiyo bado mimi naona tunaongea na mtu tu kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo akafanya tu madawa yake, nakumbuka alinichinja chanja. Baada akanambia rudi. Nilikuwa nimerudi mida ya jioni, narudi mida ya jioni nakuta watu wamewazunguka wale wezi, wameweka chini, wamewapiga. Wameshamwagia hadi mafuta taa, wananisubiri mimi niseme go ahead.
Wachomeni moto. Hivi anasema tunakutafuta wewe upatikana hivi, sina simu. Ulikuwa wapi? Nikamwambia hivi si nilikuwa kule. Sasa mbona umechelewa kurudi? Yaani hapo watoto wamekaa kusubiri binti mwenye aliibiwa yuko wapi? Huyu hapa. Sijui wakamataji wanajua wenyewe na wale wamekiri, simu tunazo. Unaona? Yule mkaka alikuwa ananijibu mchana ujeuri, nilomwambia leo hutolala mpaka simu yangu urudishe. Alipiga magoti anaomba msamaha, dada, nimekumbuka ulichoniambia mchana. Kweli nimechukua simu yako, naomba unisamehe.